Matukio ya jana, leo Singida ametoa taarifa ya kuthibitisha kwamba wamewasilisha rasmi barua ya malalamiko kwenye mamlaka husika. Hussein Masanza kupitia Instagram yake alisema kwamba baada ya kujiridhisha kuna matukio hayakuamuliwa kwa haki kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba jana, tumewasilisha rasmi barua ya malalamiko kwa mamlaka husika kwa mujibu wa kanuni na kueleza msimamo wetu kama klabu.
Kwa maana yake hiyo wanataka nini? Sasa mwamuzi adhibiwe.
Yani
Mimi sijui hilo, umeshaambiwa maamuzi ya jana hayakuwa rafiki kwa upande wao.
kwa bahati mbaya sana, yani hayo yatabakia kwa malalamiko. Sababu sio kwa Singida tu, duniani kote tumeshawahi kuona.
Kwamba watu wabatilishe matokeo ya dakika 90 ya jana.
Wabatilishe, labda kuje kuthibitike kwamba kulikuwa kuna skendo hiyo ya upangaji matokeo na iwe imethibitishwa kabisa na proof iko pale.
Sasa hiyo kuthibitika sio leo.
Labda wanaweza,
Simu itakoshaisha.
Msimu shai
lakini sasa msimu utakuwa umeshaisha. Kwa hiyo na sio kwa Singida tu, ni timu nyingi tu duniani tumeshawahi kuziona makocha wanalalamika muda mwingine, lakini sasa hayo
wanajisumbua.
Waamuzi wanaombaga msamaha tu.
malalamiko na mimi ujue kwenye hii issue kwa mpira wa Tanzania jinsi ambavyo upo siku zote, naelewa hata ingekuwa ni kesi ya Yanga sasa hivi, sababu hii timu hii nchi kuna timu mbili ambazo ni favorite.
Maana naye lalamika hapa Singida, ila timu zipo nyingi.
Kuna Simba, kuna Yanga.
Wa kumuunga mkono nani Singida?
Akumuunga mkono Singida sasa kwa sasa hivi ni Yanga peke yake.
Utakuta ni Yanga. Akilalamika Coast utakuta Simba
Kwa sababu
Yaani wakumunga mkono wenyewe ni malalamiko.
maybe.
Si wote ambao washawahi kuonewa na wenyewe waunge mkono.
Hapana. Yani
kwa hii kesi ya sasa hivi.
Yaani wamuunge mkono.
atakayecheza against Yanga, atakayemuunga mkono atakuwa ni wa Simba. Atakayecheza mechi maybe against Simba na akanufaika Simba, atakayemuunga mkono atakuwa wa Yanga. Si ndio tulivyo?
Na ujue msimu huu kiukweli binafsi sijajua, inawezekana nisiwe nimefanya ile tafiti fulani labda ile kubwa kabisa, lakini kwa ninachokiona kwa tafiti tu ya haraka haraka msimu jana na msimu huu waamuzi wametoa blanda mno kuliko hata msimu jana.
Hizo ndo pande zetu zilizoshambuliwa.
Nimezungumza vizuri sana na kwamba achana na matokeo ya tarehe 15 yaweke pembeni, kwa sababu tumewahi kushuhudia timu bora duniani. Sasa nikakupa mfano msimu huu ukiangalia AC Milan wako dhaifu hali. Dhaifu hali ya performance yao inaweza kuwa haikaribia hata nusu ya performance ya Inter Milan, lakini msimu huu wamekutana mara 4 katika dabi ya Milan na Inter Milan hajafanikiwa kushinda mchezo wowote. Juzi hapo ubora wa Orlando Pirates msimu huu tunaofahamu, lakini wamefungwa katika finali na Nedbank na Kaizer Chiefs.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi dabi huwa inabaki kuwa dabi. Inawezekana isireflect ubora ambao mpinzani uko nao. Msimu juzi ukiangalia ni msimu ambao Simba hakuwa na msimu bora, lakini alimfunga Yanga kwenye dabi tena magoli 2-0. Kwa hiyo kwangu nautazama kama ni mchezo wa dabi zaidi, lakini hilo la kuhusu ubora wa Young Africans, kwa bahati nzuri sana mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kiwanjani na tunauona.
Kila mtu anatambua.
Kila mtu anautambua. Achana na masuala ya takwimu. Kile unachokiona uwanjani, ile standard ambayo Young Africans yuko nayo sasa hivi ndio ile standard ambayo tunasema ipo katika peak fulani, ile ambayo inawezekana ikawa haichagizwi labda na makombe makubwa kama CAF Champions League, ambayo hayo huwezi kumlaumu kwa sababu kushinda CAF Champions League ni factor zaidi ya moja, si tu ubora ambao utakuwa nao. Lakini kwa the way ambavyo unaiona timu yao jinsi ambavyo inacheza, jaribu kuimagine msimu huu pamoja na kama wameshake, lakini huyo ambaye tunamzungumza sasa hivi kama amejaribu kuboresha pale ambapo alianguka msimu jana, bado hajafanikiwa
Okay.
kuja juu yake. Sio jaribu kuipata hiyo picha. Yaani Simba msimu huu amejaribu kuboresha kutoka alipokuwa msimu jana. Msimu jana alianguka na msimu juzi, lakini at least msimu huu amejaribu kunyanyuka. Lakini just imagine
Maana leo ana mechi tatu mkononi, ana alama 72.
ana alama 72.
Last season ni mechi zote 30 alikuwa na alama 69.
Yes. Alama 69. Jaribu kuona namna gani ambavyo ameimprove.
Mtu ambaye aliyofeli kabisa na walimaliza wote alama sawa ni Azam, ambaye haya hata akishinda mechi zake zote bado hata alama za msimu jana afiki.
Lakini yes. Yeah.
Maana saizi tu ana 57.
Yes. Na 57 kwa
Plus hizo labda mechi tatu atakazo, mechi mbili zilizosalia akishinda alama 6 plus ngapi hizo? 57 bado afikii kabisa.
Anakuwa na bado afiki zile alama 69 ambazo alikuwa nazo.
Of course.
Kwa hiyo unajaribu kuona ameimprove.
Kwa hiyo mnyama ameimprove sana.
Lakini sasa pamoja na kuimprove, jaribu kuimagine huyo ambaye yupo ame maintain pale bado hajafanikiwa kuweza kumoutshine. Kwa hiyo nakupa picha kwamba Young Africans ubora ambao walikuwa nao msimu jana yuko nao msimu huu. Kilichobadilika ni kwamba Simba msimu huu ameimprove, lakini ubora wa Young Africans upo ule ule ambao alikuwa nao, na by the way wote tunafahamu sasa hivi. Na hata kwenye mchezo wa dabi bado Yanga ataingia akiwa ni favorite wa mchezo. Lakini
Kwa hiyo Simba atakuwa second team.
of course, yani Yanga ataingia kwenye mchezo akiwa favorite wa mchezo, lakini sasa matokeo ya huo mchezo yanaweza yakaamuliwa whether Young Africans akishinda atasema ule ubora wake ambao anao kwenye makaratasi umereflect mchezo na akaweza kupata matokeo. Ikitokea Simba akaweza kushinda mchezo, ubora ambao Simba amekuwa nao msimu huu, namna ambavyo amejaribu kuamka ndio kumemsaidia yeye kuweza kushinda, sababu hata mchezo wa kwanza wa Kariakoo Derby, ukiangalia Simba ndio ambaye alifanya attempt nyingi sana kwenye goli la Yanga, lakini mwisho wa siku Yanga ile standard ambayo alikuwa nayo, individual performance ya mchezaji mmoja, brilliance ya mchezaji mmoja ikawapa matokeo.
Okay. Ahmed Ally hapa amesema kwamba wachague wao, walete timu uwanjani, watukabidhi taji ama turahisishie tu si tuchukue kwa alama tatu za mezani. Bingwa tayari ashaandaliwa, nini watu wanajua.
Kwenye dunia hii nimejifunza kitu kimoja kwamba there is no impossible. Yaani hakujawahi kuwa na impossible.
Ila
Isipokuwa tu ni kwamba hiyo possible ambayo unaamini ipo unaweza ukashindwa kuiprove kwa sababu itahitajika kuwa na fact ambazo kwa wakati mwingine zitabakia kuwa nadharia. Kwa hiyo kwangu mimi naamini hakunaga impossible kwenye hii dunia. Kwa hiyo hicho unachokizungumza inawezekana.
Una mechi tatu hapa. Lakini unaamini mechi ya Yanga ni ya kuja kunikabidhi mimi ubingwa.
Kwa sasa
Ndio maana nauliza, kwani bingwa tayari ashaandaliwa? Kwa nini usihofia wapinzani hapa katikati kwamba wanaweza akaniadhibu nini?
of course,
Maana Simba before kukutana na Young Africans, sana mechi na Ken Gold na mechi na Kagera Sugar.
yes. Yeah.
Ah, no. Baada ya Young Africans.
Baada ya Young Africans. Yanga ndo inafuata sasa hivi hapo ndo baadaye.
Baada ya Young Africans. Ana mechi na nani?
Ken na Kagera. Sasa hawa tayari wamesha aga mashindano, kwa hiyo yes.
Kwaga mashindano sio issue. Kwamba mnyama atashinda hizo alama sita za mwisho.
By the way, Ahmed mimi namuelewa. Ujue mimi
Ni kweli Yanga akipoteza hiyo mechi atakuwa kabidhi ubingwa kwa Simba? Kwa calculation zilivyo na msimamo.
inawezekana Yanga akapoteza huo mchezo, inawezekana Simba akawa na 95%.
Lakini sio kwamba atangaze ubingwa pale.
Yaani hizo no, hapana. Hicho kitu kwanza kikanuni hakipo kwa sababu bado Yanga atakuwa na nafasi ya kusubiri sasa kucheza mechi zake na kumuombea Simba sasa kwenye hiyo michezo miwili ambayo anaiendea, whether adondoshe alama whether kwa kufungwa ama kwa kuweza kutoa sare.
Sasa kama kanuni inakataa misa, hiyo kauli ya kusema kwamba watukabidhi ubingwa hiyo siku.
Kwa hiyo hicho, yes. Ahmed anachokizungumza ni furaha ambayo ameipata baada ya kukosa furaha kwa muda kidogo.
Mimi kajua bingwa shaandaliwa. Kwa hiyo siku hiyo watu watapeleka tu na nini.
Ndo maana mimi huwa nasema kauli anayozungumza afisa habari yoyote, awe Ahmed awe Ally Kamwe, huwa sizingatii sana kwa sababu yani anapokuwa anazungumza swala linalohusiana na, kwa mfano kama hivi anavyozungumza, ndo nakwambia hivi, huwa nachagua kauli zao za kuzingatia.
Kwa nini sizingatia kati ni sehemu ya management? Si kwa niaba ya klabu.
Kwa mfano labda afisa habari anatoka labda kuzungumza labda kikosi kinaendelea vipi, labda na maandalizi ya mchezo, pale nitamsikiliza. Lakini linapokuja swala la kuzungumza kitu ambacho kwenye uhalisia kipo, kwa sababu hata Yanga akifungwa mchezo wa dabi, uhalisia wa kwamba Simba atatangaza ubingwa siku hiyo haupo. Kwa hiyo hapa anazungumza ni kitu ambacho ni unrealistic. Kwa hiyo hicho siwezi.
Kelele nyingi saizi, kelele nyingi saizi ya misa kwamba kuna mazingira watu wanakuta kama wameshatengenezewa.
Ndio maana nakwambia anachokizungumza Ahmed. Na sasa hayo mazingira kama yapo, ni ya kuzungumza nje ya mic. Sasa mimi siwezi nikakaa hapa nikazungumza ya kwamba kuna upangaji wa matokeo, then at the end of the day nikaambia okay, sasa simama pale tuambie uthibitisho kwa.
Uthibitisho.
Siwezi nikathibitisha, nitabaki kama kuna kuzungumza nitabaki kuzungumza nje. By the way, kuna muda inawezekana kuna dots ukiziunganisha zikawa zinakupa majibu, na nakupa mfano mmoja. Ukimwangalia Jafet Smart alichezesha mchezo dhidi ya kati ya Simba dhidi ya Namungo. Ule mchezo ndio Derrick Mukombozi alipewa kadi nyekundu ambayo tuliona tu kadi nyekundu imetolewa, hatujaona ambayo labda turifai kwenye kesi ya misconduct, sababu kama faulu tukaona faulu yoyote. Na baadaye ikaje wakajiridhisha kwamba hakukuwa na sababu yoyote ya kupewa kadi nyekundu, kadi nyekundu ikafutwa.
Ikafutwa.
Jafet Smart hakupewa tena mchezo dhidi ya kuchezesha mchezo wa Simba.
Alichezesha mechi ya JKT nakumbuka.
Alipewa adhabu yoyote? Alipewa adhabu yoyote?
Hapana.
Simba kugomea dabi kucheza, kulikuwa kuna sababu ya kugomea mchezo?
Ya, hakuna.
Kuna adhabu yote ambayo amepewa? Kwa hiyo kuna vidoti ambavyo unawezekana ukaona viunganisha kwenye kichwa chako vikawa vinakupa taswira ya kwamba kuna namna fulani ya kwamba kuna namna fulani kama kuna mtu anaandaliwa kuwa bingwa, lakini at the end of the day huwezi ukakaa yani hivyo ni vitu ambavyo vinahitaji ile clear proof ya kuthibitisha kabisa kwamba kama ni issue ya upangaji matokeo, nije na cheki kabisa ya referee.
Hapana. Au lawama hizi zilizokuja kwamba oh, sasa back to back amechezesha mechi za Simba.
Risasi, yes. Ya, na naweza kukupa mfano.
Kachezesha mechi ya KMC, yes.
Nikuulize swali Brain. Msimu huu umeona Ahmed Arajiga akichezesha mechi yote ya Simba?
Alichezesha na Azam.
Achana na hiyo mechi ya Azam. Kuna game yoyote umeiona ya
Sina kumbukizi vizuri.
Kwa hiyo inawezekana ikawa iko hivyo, lakini hiyo ni issue ambayo itanibidi mimi nije na proof ya cheki Ya pesa kutoka kwenye akaunti ya Simba kwenye akaunti ya Hery Sasii ikithibitisha, lakini unless kutokea yani unless nje ya hapo siwezi nikakaa hapa nikathibitisha hivyo, vitabakia kuwa ni vitu, lakini kwa jinsi kwa vitu vinavyotokea kiukweli kwa msimu huu, kwa namna ambavyo nikijaribu kuangalia mechi ambazo waamuzi namna ambavyo wameziathiri game za Simba, honestly ni aibu.
Okay. Kwa hiyo Simba amenufaika na waamuzi.
Of course kwa Yanga pia Yanga
Yanga mbona magoli Baka anafunga kwa Dodoma kwa mkono, wasio kunufaika huko.
yani kwa ujue utofauti uliopo ni nini? Tofauti ni kwamba kiangalia game ambazo Yanga sio kama hajaathirika na maamuzi. Nitakupa mfano. Yanga game dhidi ya Tabora United kuna penalty fulani alipewa Pacome, ile penalty ilikuwa ni kulevel scoreboard sababu Tabora alikuwa anaongoza moja. Ukijaribu kuangalia hii penalty ya wapi, lakini Yanga kukosa tu penalty, Tabora akaenda kupiga chuma ya pili.
Mwamuzi alikuwa Nasoro Mwinchui.
Alikuwa Nasoro Mwinchui. Lakini ukiangalia utofauti wa namna ambavyo Simba na Yanga wanabebwa, Yanga hata kwenye mechi ambazo amebebwa, ukijaribu kuondoa yale makosa au nikisema mechi ambazo za Yanga ambazo waamuzi wamefanya makosa, ukijaribu kutoa, achana tu na chache, yes, cha kwanza chache, la pili ukijaribu kutoa kosa ambalo mwamuzi amelifanya, bado timu inabaki ikiwa mfano mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Ni chache.
Dodoma Jiji kuna goli ambalo alilifunga nafikiri Dube kipindi cha pili, goli lilikuwa offside. Lakini tayari Yanga kipindi cha kwanza tayari alikuwa ameshapata magoli yake mawili. Kwa hiyo hata ukiondoa lile kosa ambalo mwamuzi amelifanya, bado timu inabakia vile, lakini kwa
Mzize pia na alifunga goli hivi karibuni likakataliwa.
yes. Yeah.
Ilikuwa kama sio Coast
Goli fulani ilikuwa
Mechi na Tabora.
na Tabora United.
alisetiwa na Dube akaunganisha likafutwa lile. Kwa hiyo unajaribu kuona, lakini ukija kwa upande wa Simba, mechi ambazo waamuzi wamefanya makosa, ukienda za kumnufaisha na ukienda kutoa yale makosa ya mwamuzi, kinachobakia pale amedondosha alama.
Ni za kumnufaisha kwenye scoreboard. Ni bila bila.
Kwa hiyo unajaribu kuona huo tofauti, lakini sasa ni kitu ambacho huwezi ukakaa hapa ukaweza kutoa proof ya kwamba
Okay.
Sema
kuna skendo fulani labda ambayo iko hivyo.
kwenye issue ya kupanga matokeo nadhani hoja ya waamuzi kidogo inakuwa haina nguvu sana.
Haina nguvu kwenye upangaji.
Yani kwenye kumpanga bingwa.
Yes.
Kwa sababu ukifanya review unaweza kuta karibu kila mtu anakuwa ananufaika kwa nafasi yake na wanatofautiana vipindi.
Yes.
Unajua hizi kelele ambazo Simba iko nazo hivi sasa za waamuzi ni kelele ambazo kipindi msimu unaanza zilikuwa upande wa Yanga. Kama nakumbuka mwanzoni mwa msimu pale.
Lakini katikati hapa ilitokea mmoja wa waamuzi, mmoja wa wachezaji.
Hii imekuja sasa hivi. Sasa hizi Simba ni waamuzi. Yanga yeye anatumia tu kudhamini timu, si mara mchezaji fulani kauza mechi. Lakini mwanzoni pindi ligi inaanza, kelele za waamuzi zilikuwa sana mechi za Yanga. Nakumbuka ile mechi ya Coast, lile goli la Bareke ambayo na yenyewe pia
Of course kama offside.
lakini pia mechi ya Ken Gold ile eda ya ikalikindo ikala nguzo kabisa mgongoni kwa Diarra.
Yeah, ile moja.
Na Yanga alikuwa anaongoza bao hili.
Kwamba ingekuwa 1-1.
Kwenye zile mechi 8 mfululizo ya Yanga ambazo alishinda, kuna michezo kama minne ambayo alishinda goli 1-1 ambayo baada ya mechi.